Tupo hapa maeneo ya Manzese katika kanisa la mchungaji mama yetu Christina Shusho na Dreamers Center, na bahati nzuri ametembelewa na ugeni kutoka Nairobi, Kenya, mchekeshaji maarufu anaitwa Eric Omondi.
Center. Mtumishi rasmi.
Kwanza hii umemfanyia surprise, ilikuwaje?
Yes, ilikuwa surprise. Nilikuwa nimeipanga kama wiki hivi. Kasema nikatuma watu wangu wajue kanisa iko wapi, wakaipata. Kasema lazima tukuje tumfanyie surprise.
Okay.
Kuna yeye pia amekuja Kenya sana. Sasa pia Wakenya pia tunataka kuanza kuja huko. Kenya amekuja kanisa ya Kenya. Sisi hatujai kuja Dreamers. Sasa nimekuwa wa kwanza na message kwa Wakenya wale wako TZ da na wale wako Kenya. Jumapili njoo, njoo uchukue upako na neno. Sivyo? Mimi nimetoka nasikia niko light, nimebarikiwa. Mwaka wangu umeanza vizuri na pia nilikuwa nimekuja kumuomba mtumishi. Kule Kenya tunampenda. Nyinyi wa Tanzania muelewi. Mungu awafungue macho. Mko na gold, dhahabu ila hamuelewi.
Na Biblia. Lakini Eric, kanisa lipo muda mrefu sana. Kwa nini this time around?
Kwa sababu ni Mungu pia anaelekeza. Muda umefika. Pengine Mungu alikuwa anataka tufungue 2025 na a new anointing, a new blessing. Ila sisi tunaomba Watanzania kwa unyenyekevu, kwa upole, Mungu mkikubali mtusaidie mama mtumishi, tutamrudisha after 2 years.
Yaani ahamie Kenya unamaanisha?
Miaka mbili tu.
Okay.
Miaka mbili tu.
Akatengeneza watumishi
Akuje a plant, tunasema kwa Kiingereza kuplant.
kupanda.
Kupanda kanisa, akae na sisi miaka mbili tu. Akielekeza, akiplant, akiweka mapasta, ma youth pastor, Sunday school nini, miaka mbili kidogo ile. Alafu arejee.
Labda Eric, kwa sababu mtumishi ana labda ana haraka kwa sababu kahutubu pale, labda tuanze naye alafu tutamaliza. Sawa? Mtumishi, Eric amekuja na wazo ukafungue kanisa Kenya. Nafikiri itakuwa Nairobi tu obviously. Wazo hili amelileta hapa kwa mara ya kwanza au mlianza kuwasiliana muda kabla ya kuja kanisani kwako?
Lakini kabla hajajibu hilo swali, mimi nadhani angezungumzia surprise ya leo. Ulitegemea surprise ya Eric leo?
Sikutegemea. Unaona hata tulikuwa tumejipanga. Sisi tuko kwenye maombi ya siku 21 na leo ni siku ya 7. Kwa tuko yes, perfect number.
Perfect number. Yes, God's number.
Yes. Kwa hiyo na amefika, so ni mtoto wa Mungu, mimi nafahamu ni mtoto wa Mungu. Nimefurahi sana kumuona. Tulikuwa tumeongea Nairobi kwamba siku moja atakuja Dar es Salaam, akija atasali. Na sikujua sasa kama ile siku moja ndio hii.
Ndio hii.
So nimefurahi sana kumuona, lakini nyinyi wenyewe mmeshuhudia na niseme tu tunafurahia. Mimi nafahamu yeye ni mtumishi wa Mungu. Na kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu, wakati wa kumtumikia Mungu ndio sasa. Watanzania watanikubalia nije tu. Miaka mbili na itakuwa miaka mbili, itakuwa kidogo kidogo. Tunaenda. Na hatuwezi kuanza na mtumishi ni yeye. Na si mtakuja kanisa ikianza, so watakuja wote.
Tunakuja lazima.
Atakuja.
Watapanda, watakuja, mtaona.
Okay, kwa hiyo maombi umepokea ya Bwana Eric.
Si maombi, yani ni kukamilisha mpango wa Mungu.
Okay.
Amen.
Yeah.
Kwa taarifa ambazo
Tuliona juzi kati clip ambayo pia ilisambaa kwenye mitandao. Ilikuwa nadhani ilikuwa ni Mlimani City pale kwenye performance yako wewe na Pendo Nkone. Ulikuwa unazungumzia kuhusiana na issue ya ndugu zako Martha na Beatrice. Hujapata nafasi ya kuizungumzia labda pengine baada ya zile trending kwaruzano za wale ndugu zako. Take yako ni ikoje labda, na hatujapata nafasi ya kuzungumza na wewe labda.
Yeah, ametokea wapi tena?
No, uliyazungumza pale, ulizungumza.
So kwa ufupi niseme, ulishaiona gereza la wanajeshi? Yaani wanavyopelekwa gerezani, ushaiona?
naangalia kwenye movie.
Aha, kwenye movie. Wanavyosulubiwa, kuadhibiwa huko wanajeshi wakikosea, ushai kuona? Unaangalia kwenye movie tu. Aha. Sasa vitu vingine tukubaliki vyo vinaangaliwa kwenye movie. Sisi vya kwetu tunaacha watu wetu, wanajeshi wetu wa Kristo wasulubiwe, tuko hapa tunacheka. Wanapigwa hao, si poa. Unaona leo mwanajeshi yeyote, mwanajeshi wa jeshi la Tanzania akikosea hapa, yani wanajeshi wenzio wanamchukua. Kwanza watakuja watatoa, itatolewa tu statement. Ni 1 2 3. Tunafanyia uchunguzi. Kinachoendelea huko sisi hatufanyi nini? Hatujui. Na inafaa kuwa hivyo. Mtu wetu akikosea, ni kama ninyi watu wenu wa media, mwenzenu akikosea, hamwezi kuja ninyi kumsulubisha, lazima mumchukue, mkae naye pembeni, alafu kunini mfight. Sasa shida kwa sababu ya content siku hizi tunaleta watoto. Carrymastory ataonyesha hata kama anaweza kaja tena hela na kuchangia, lakini sio mchango wala nini, anatafuta content ile aka. Sio, umenielewa? Na kitu tunachokitengeneza leo, akiishi leo. Tuna watoto wadogo, inaweza kama mistake ndogo imetokea. Nina watoto watakuwa kesho wana ndevu.
Watakuja wana ile story, sisi tutasahau, lakini the internet will never forget. Sasa kuna vitu ambavyo ni vya familia, vya kifamilia, kwa sababu ya utandawazi tunasahau kwamba kuna familia, kuna utu wa Kitanzania ambao haya mambo yatatutaka baadaye, yataturudia baadaye sisi na watoto wetu, lakini hatuangalie hayo mambo. Sasa ndio maana siku ile nikasimama, huwezi ongea kila kitu pale. Yangu ilikuwa ni kama mnyang'anye huyo askari, tap, mtoe kwenye meno ya watu, alafu turudi kambini tuzungumze, tuyajenge. Ndio ilikuwa tu hilo, sikuwa na jambo lingine lolote, na wala sio kuchochea mjadala. Ni kwamba hata kama amekosea sawa, hatuadhibiani hadharani kama ambavyo jeshi lingine lolote hatuadhibiani mbele ya umati wowote. Kama anafanya vizuri, sisi hatujui, tunasikia, tuje tuongee. Na ukitaka kuhukumu mtu huwezi kusikiliza upande mmoja.
Yeah,
Ukiona upande mmoja unazungumza, upande mwingine hujazungumza, usitoe hukumu.
exactly.
Lazima usikilize upande wa pili, then unaweza ukatoa hukumu. So nilichokuwa nakifanya mimi ni ile no, tumchukue kwanza mwanajeshi mwenzetu, tuende kambini, tutoe statement. Ikishatoka statement, tutaanza kushughulika huko. That's all.
Na imani ulizungumza na Martha, ukazungumza na Beatrice, labda pia pengine wakati unazungumza nao, wao walikuwa wanazungumza nini?
Mimi sijazungumza na Beatrice, lakini nimezungumza sana na Martha na nimemwambia tuna program. Sisi tukimaliza maombi, huu mchakato unaendelea, lazima tutengeneze. Tumeitwa kwa ajili ya kupatanisha watu. Mama Martha hana kosa, Beatrice hana kosa, hata Martha mwenyewe hana kosa. Inaweza kaa kuna kaupepo tu kameingia hapo, kakachanganya hawa watu. Lakini wakikaa na watu wazima, watu wenye ufahamu, watu wenye hekima, watatengeneza haya mambo. Tusifurahie ukiona ndugu wawili wanakosana.
Kwa upepo ka binti unamaanisha?
Akaza katoka kaupepo, shetani anapitiaga watu. Sio, umeshanielewa? Kaupepo.
Unajua ni yule binti yetu yule alikuwa.
Hapana. Siwezi kusema kama kaupepo ni yeye. Mimi sijui mwenye makosa, lakini mkisha kaa chini mkizungumza mtayamaliza haya mambo. Nazungumza tena, tusiangalie hawa watu leo, tuangalie kwamba the internet will never forget. Hawa watu wana watoto, kesho watakuwa waje mama yangu, kumbe wewe ni mnyama hivi, wewe nini? Hatakuwa tumtendei haki. So tukifanya vyote tufikirie kesho, kizazi cha kesho cha Kitanzania. Watoto tulionao leo ndio vijana wa kesho ambao watakuwa wanashika hizi maiki. Umeona, itafika mahali mtoto wako aje kusudi anasema mbona yule, ukisema kwa nini unanijibu hivyo? Hey, hata mama sana alijibu hivi, umeshanielewa? Utakosa nguvu ya kumwambia mwanao. Lakini maadili yetu yakizingatiwa, tuyashikilie maadili yetu kwa ajili ya mustakabali wa kizazi kijacho.
Kabisa. Mimi lingine, mimi najua una mahusiano mazuri sana na wasanii. Tumeona mara sio mara moja, even Harmonize juzi alijaribu kutia comment kuhusu wewe. Diamond kuna siku ulimwambia kabisa ana sauti ya kiutumishi. Nataka kujua uliona nini kwa Diamond na Harmonize amekuwa akikubali sana na kuappreciate mitandaoni, sio mara moja, sio mara mbili. Nini ambacho unazungumza na hao wasanii kuhusu Mungu?
Naamini ile swali lingekuwa zuri sana kama ungewauliza wao waseme, lakini niseme kwa kuwa wameniuliza. Mimi ukiniona hapa ni msanii, yani upande wangu ni msanii, upande mwingine mtumishi, sawa. Ikifika umekutana na wasanii wenzio, unakuwa msanii.
Unavaa ngozi ya hususani.
Unakuwa msanii. Kwa sababu wote ni binadamu. Kuwa mtumishi haina maana sio binadamu. Sio, umenielewa? So ukikutana nao unatakiwa uambukize. Unaambukizaje ukweli unaojua wewe? Waambie. Mimi nikutana na wewe sina kwa sababu umesikia pale nimeongea ukweli unaofahamu na useme. Na wao wakiwa na ukweli wananipa. So tunachoongeaga nao wanaambia ukweli. Na mimi huwa nasema wale watu ni watu wema sana, kwa sababu kabla hawajaanza kutumikia dunia waliitwa na Mungu. Mungu aliwataka, hakuna kipaji chochote cha uimbaji ambacho kimetoka popote, kimetoka mbinguni. Sasa kimetoka kwa Mungu, umenielewa? Then huko ndio vikaenda vikaparaganyika. Kwa wale ni watu wa Mungu, na usimuone mtu leo. Mimi nikimuona leo, nikikuona leo, kesho leo naiona kesho yako iliyo bora zaidi. Who knows kitatokea nini pale? Sio, umeshanielewa? Chochote kinaweza kutokea. So nikikutana nao I speak life.
Niambie nini?
Nawaambia ninyi watumishi wa Mungu, kwa sababu chochote kinaweza kutokea na Mungu hajashindwa. Umeshanielewa?
Okay, yeah.
Harmonize anafahamu hilo, Diamond anafahamu hilo, na wote wanafahamu. Sina lugha nyingine.
Unatamani kufanya nao nyimbo pia?
Nyimbo.
Una mbona jiji nimekuwa na utata?
Bana, jibu limekuwa gumu sana.
Yaani mimi siwezi kusema hapana au ndio. Yaani ikifika wakati wa Mungu anasema fanyeni nyimbo ikiwa na kusudi. Unajua kuna mtu anafanya wimbo leo kwa sababu ya ku attract sasa sisi lazima tuwe na lengo lililokuwa na wazo kubwa zaidi, kwa sababu hivyo vyote vinafanyika vya kawaida, sawa?
Tension maybe yeah.
Kipi tutakachokifanya chenye kusudi kubwa? Sisi tumekuwa tukifanya nyimbo na watu kama hujasahau.
Tumefanya nyimbo za kitaifa ama nyimbo za kina Magufuli.
Yeah, najua nyimbo ya
Hizo ni project za serikali. Yaani tunazungumzia official song kwa ajili ya kuabudu Mungu.
kwako umewashirikisha.
Yaani kwamba iwe ya gospel au ya nini?
Yes, ya gospel yeah.
Wherever. Ukaimba gospel mwenyewe kaimba bongo flavor tu.
Tunamuona Barnaba wakati mwingine anaimba na kina
Nitafanya nao kabisa.
Hamjawahi kuzungumza lakini.
Tushazungumza kama HARMONIZE, yani aishanitaka kabisa na project ilikuwa studio, nikamwambia sasa ngoja nikaombe. Sasa nilivyoenda maombi nilikuwa sijarudi.
Ukamkia.
Nilikuwa sijarudi. Lakini project ipo kabisa, alishaniambia nilikuwa tufanye. So wakati ukifika tutafanya. Yaani na yeyote kama Diamond anajua. Diamond nzuri ananikubali, anajua kazi yangu, anajua ni na mimi nahakikisha, nataka niwaambieni. Mleteni Diamond, nitampiga magoli hatari sana. Akileta wimbo lazima nimgaragaze.
Unamchapa.
Lazima. Ananifahamu na anaamini kipaji nicho, lazima nimgaragaze.
Hajawahi kuwasha kuja kanisani kwako labda kuja.
Diamond atakuja. Sasa nani alijua leo kama atakuja?
mkaribishe kanisani.
Namkaribisha kaka yako Diamond. Ni mtu nafanya naye kazi, ni tajiri. Sio, umeshanielewa? Naongea naye, tunapanga project. Unafahamu tuna mtoko wa Pasaka pamoja na Diamond.
Yeah, I remember.
So ni mtu ambaye tunapanga naye mipango.
Yeah.
Sio, umeshanielewa? Yeye kuja kanisani yani ni kitu cha siku yoyote. Sasa msije akaja hapa mkaleta habari, atakuwa na Eric akishaanza uchungaji Diamond naye anaanza. Yaani ndio hiyo.
Okay, kuna tunazo moja ya sehemu ambayo naweza nikasema unakubalika sana ni Tanzania na Kenya. Mimi nataka uizungumzie Kenya tu kwa maneno matatu, wewe unavyoichukulia Kenya na wana upendo. Eric Omondi kaja hapa, kuna watumishi wengi sana Tanzania, lakini kaamuaje kwako? Nataka tu uambie wa Kenya wewe unavyofikiria Kenya. Unajua ni kama watoto wa baba mmoja Kenya na Tanzania, unaona hata mitandao na nini. Mimi nataka utie neno tu moja kuhusu watu wa Kenya kwako wewe, na naona juzi ulienda kufanya show kule.
Watu wa Kenya ni watu wema, wakarimu, wa kitu kikubwa nachoheshimu na Kenya, wanatambua, wanaweza kuona kwa haraka kitu kilichoko ndani yako, na wakiona wanashika. Sisi si kwa ubaya, nikiona kitu kiko ndani yako naanza kujiuliza, huyu kweli huyu sijui itakuwaje huyu nikimsupport asiye akanipiga huyu, umenielewa? Lakini sisi hatuoni wa Tanzania, tunaona ila kidogo tuna sita. Mkenya akiona kitu anakichukua kama kilivyo, anaanza tunasema nini, kuchochea moto ili kikue. Sawa? So hicho mimi nimeona sana, na ndio maana unaweza kuona watu wanasema napendwa sana Kenya. No, hao wanajuaga kwa embrace wakiona kitu kizuri. Hicho cha kwanza nafahamu, lakini ni wakarimu sana. Unajua huwezi kubali tu kupokea pokea mtu hivi kama una roho mbaya. Umeona, ni wakarimu sana, wanampenda Mungu sana. Lakini kumbuka sisi tukifanya maombi yangu ya kwanza nikiwa naenda, nilikuwa naenda Kenya kuomba. Tunaomba, lakini wao kule wame advance kwenye eneo la maombi. Wanaweza kutengeneza mazingira. Unaenda mahali kama hoteli. Hoteli zimejengwa na ni mlima kwa ajili ya maombi tu. Unakutana na watu maelfu na maelfu ya watu wanaomba. So hilo nalo pia wanampenda sana Mungu. Yeah.
Okay, tuliona wakati tunaenda juzi kwenye show, I think ilikuwa ni Churchill show, eh? Eric alikuja kukupokea airport. Mimi nataka kujua tu rafiki wako na Eric ni vipi, umeanza lini?
Lakini hapa hapo hujazia, labda pengine mtu anaweza akawa amemuona Eric amekuja hapa kanisani kwako akahisi labda pengine anafuata nyayo za kaka zake wakina Masanja, wakina MC Pilipili ambao pia na wao pia waliwahi kufungua makanisa.
Yeah.
Labda anataka kufuata nyayo hizo, anataka kufungua kanisa labda kule Nairobi.
Sijui, maybe inaweza kawa kwa sababu sasa asiseme oh, mimi nitakuwa comedian wa kwanza kufanya hivyo, wengine wamekuwepo. Lakini sasa mimi najuana na Eric miaka mingi sana nyuma, miaka mingi sana tumefanya kazi nyingi pamoja, na imefika wakati huu, kwa vile tu kidogo mlifika kwa kuchelewa, nilikuwa nimesema kile ambacho Mungu amesema kwetu kwamba tuwe tayari ku multiply, kuzidishwa, na ili namba nzuri kuzidishwa kuwe na maana, isiwe zero. Unaona kitu chochote ukizidisha, ukimultiply na zero inakuwa nini? Inakuwa zero. Lakini ukimultiply namba yoyote na moja inabaki ile ile namba, ina maana haiwezi kukua. Lakini ili sasa umultiply, lazima ndani yako kumultiply. Uwe tayari kwamba kuona kuna watu wengine wakubwa karibu yako wanaozaliwa na wewe, right? Ili sasa hao ukianza kumultiply chochote ukimultiply na mbili kinakuwa namba ni kubwa. Now Eric ndio huyo, ndio maana nikasema ile roho iliyoko ndani yangu itakuwa ndani yake, na kanisa linaanza na atafanikiwa sana, na usiwe na tabu. Ukifanikiwa kuniliko ndio furaha yangu. Ukifanikiwa kuliko wale wengine wote unawafahamu, na ndio maombi yangu kwamba ufanikiwe, Afrika Mashariki iwe yako. Sasa utakuwa Kenya, lakini Tanzania pia itakuwa yako, kwa sababu sasa sisi tuko huku. Lazima tuhakikishe umeingia, wakikuangalia utakuja kuchekesha. Hao wote unawahubiria wote wanaokoka.
Kabisa kabisa. Mtumishi, Sisi tunaomba dakika chache tuna story naye huyu, maana hizi hatutaki wewe usikie.
Ndio.
Okay, sawa. Kabla hajaondoka, samahani, hapana.
Mnataka kunisengenya? Mnateta nyie.
Ali, kabla hajaondoka, mimi nadhani mtumishi sio mtu ambaye pia tunampata mara kwa mara. Nadhani hii nafasi nzuri kwake kuizungumzia.
Unaongea leo kitumishi, sio Carrymastory.
Sio Carrymastory.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.